Bas, biikab kokwet chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Si munisalimie hivyo jameni, hewani nione. Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Egot. Etio. Oh, Etiet ni miuzo. Hapa Etio siku ya leo. Leo mimi nimefika kutoka sehemu ile ingine, nilikuwa nimekuja tukaanzisha dam huko. Tuliweka huko milioni 70 ili tuweze kuweka dam ambayo itasaidia wananchi wa sehemu hii maji ya kutumia nyumbani, maji ya irrigation, maji ya mifugo na maji ambayo itatusaidia katika kuendesha mambo ya uvuvi. Leo tumehamia hapa. Hii damu yenu ambayo imekwama miaka nyingi. Leo tumefika hapa, tuko na milioni 80 ya kutengeneza hii damu yenu. Hii damu ambayo ilikuwa na maji pale nyuma ilikuja ikazama, lakini kwa sababu tunaelewa ile kazi inaendelea duniani kote ya climate change, sasa imetubidi turudi nyuma pale tuweze kutengeneza mabwawa ya maji, tuweze kuharvest water, tuweze kustore water, ndio tuweze kutumia kwa kilimo, ufugaji, uvuvi na kuzalisha chakula. Na ndio sababu hiyo tumefika hapa mara nyingine tena. Hii damu yenu ambayo tutatengeneza sasa hapa itafaidi watu karibu 7,000 katika sehemu hii. Ile ingine ya kule pia inafaidi watu karibu kiasi hiyo. Tukimaliza hii, tutateremka tena chini mpaka tuhakikisha kwamba kuna dams ya kutosha. Kama serikali ya Kenya tuko na mpango mkubwa na wawekezaji wetu na marafiki wetu wengine, program ambayo itatupatia nafasi ya dams katika taifa letu la Kenya, because it is now imminent and it is now an imperative for us to harvest water, for us to store water for purposes of food production, ensuring that even when we do not have sufficient rains, we can store water for purposes of food production and ensuring that we have sufficient food in the Republic of Kenya. Mimi nataka niwashukuru watu wa Elgeyo Marakwet County. Mwaka uliopita, mwaka ule mwingine niliwaambia tutawasaidia tuwapatie mbolea, lakini nyinyi mkakuwa chonjo. Hiyo mbolea mumetumia, mumezalisha chakula ya kutosha Kenya, mumetoshelesha Elgeyo Marakwet na mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niseme asante sana. Ile bei ya unga ilikuwa kule juu, sasa imeteremka chini kwa bidii yenu. Mtaendelea kufanya hiyo kazi? Eh? Mtakaza bidii. Mi naona hapa mumepanda mahindi tayari. Eh? Komie is? Lakini mimi najua bei kidogo imekuja chini. Sasa tutapangana hapo kwa bei kidogo, ndio niwasaidie tuhakikisha kwamba mkulima anapata faida na pia yule ambaye anatumia chakula anapata bei ya nafuu. So tutaendelea pamoja katika hiyo harakati. Leo vile vile nimekuja hapa Kipseon Technical kufungua shule yenu hiyo ya teknolojia na vile vile kufungua ICT hub, mahali ambapo nyinyi vijana tunataka pale tuwasaidie kujifundisha mambo ya kompyuta, kwa sababu tuko na ajira dunia mzima ya nyinyi kufanya ajira. Wewe ukiwa hapa Kipseon, wewe unaweza kufanya kazi Ulaya, unaweza kufanya kazi Marekani, lakini uko hapa nyumbani kupitia kwa mtandao. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo pale tayari tumesomesha watu 500, na nimekubaliana na Adams, huyu mjumbe wenu, ya kwamba sio pale Kipseon peke yake ndio itakuwa na ICT hub. Tumekubaliana kila ward iwe na ICT hub. Huyu mjana muungwana atajenga ICT hub, mimi nitalete internet, mimi nitalete computer, mimi nitalete waalimu, nyinyi mfundishwe, mfanye kazi, muweke pesa kwa mfuko, tujenge Kenya pamoja. Nyinyi mtashindwa kufinya kompyuta? Kompyuta haihitaji ati uwe unaelewa lugha fulani.
Unaweza kufinya kompyuta kwa lugha zote. Wewe unanielewa my friend? Tuko pamoja? So hiyo mambo ya kompyuta tumeweka hapo. Tumekubaliana vile vile na huyu gavana wenu mambo ya pareto katika kaunti yenu, mambo ya avocado katika kaunti yenu, mambo ya chai katika kaunti yenu. Ndio ile pareto tayari naona imeanza kupandwa sehemu ile. Tumekubaliana na kampuni ya Kentegra kutoka Marekani ya kwamba watakuwa wanatununulia pareto kwa bei ya sawasawa. Tumekubaliana hata leo tunaenda kupatiana miche 100,000 ya chai, tunaenda kupatiana miche 300,000 ya avocado, kwa sababu tunataka kupanua mapato ya wananchi mashinani. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kilimo eh? Mko tayari? Ojoboti ne ana mojoboti. Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Haya, hawa watoto wetu tumekubaliana na hawa watoto, nilikuwa nimewapanga hawa watoto wengi hawakukuwa na walimu wa kutosha. Mwaka uliopita na mwaka huyo mwingine tuliajiri vijana walimu 50,000. Mwaka huu mimi nataka niwaambie hawa walimu wote walioajira kama interns, mwaka huu tutawa confirm wawe permanent and pensionable, ili watusaidie kusomesha watoto wetu. Na pia tulikuwa tumepanga kuajiri wengine 20,000 mwaka huu, lakini tuta delay mpaka next year. Tulipata matatizo kidogo, tutanyorosha ndio tuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu ya kwenda mbele. Tumeelewana? Tuko na maneno ya stima ya kaunti hii yenu. Hii stima haijafika kwa manyumba ya watu wote, na tumekubaliana na viongozi wenu, tuko na mpango kamili ya serikali ya Kenya hapa Elgeyo Marakwet County Phase 1 tuko na milioni 600 ya kuunganisha stima ya last mile. Phase 2 tutaongeza ingine milioni 600 ya phase 2 kuanzia mapema mwaka ujao, ndio tuhakikisha kwamba wananchi wengi wanapata stima makwao, tuweze kusukuma hii gurudumu ya Kenya tuende mbele pamoja. Vile vile mimi nataka niwahakikishia kwamba viwanda hapa Eldoret, hapa Iten, tayari tuko na special economic zone tunaanzisha hapa Eldoret, na tunataka vijana karibu 5,000 10,000 wa kufanya kazi pale, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuagiza vitu kutoka ng'ambo ambazo vijana wetu hapa Kenya wanaweza kutengeneza. Nyinyi mnataka tuendelee kuwa soko ya watu wengine? Si hawa vijana wako na uwezo? Tumesema mambo ya textile, tunapanua kampuni yetu ya Rivatex hapa, tuhakikisha kwamba textile sio ya Kenya peke yake, tunatengeneza textile ambayo tunauza soko ya Marekani. Nilikuwa Marekani juzi, watu wa Marekani wametuambia watatusaidia kufungua soko ile ya AGOA iendelee kwa miaka ingine 10, ndio tupate soko ya kuuza mambo yetu. Na hapa mashinani tumekubaliana na huyu governor, tunawapatia mbegu ya pamba ili tuzalishe pamba yetu hapa nyumbani, tushone nguo yetu hapa nyumbani, na hiyo nguo tuuze katika nchi zingine. Na ndio katika budget yetu tumesema mambo ya kuagiza bidhaa ambayo tunatengeneza Kenya tutakomesha. Mambo ya kulete simiti kutoka nje, hapana. Simiti tutengeneze Kenya. Tuko na mawe ya kutosha, tuko na mchanga ya kutosha, na tuko na vijana wa kufanya hiyo kazi. Mambo ya kulete chuma kutoka nje tutakomesha. Mambo ya kulete sijui nini furniture kutoka nje tutakomesha. Ati mpaka wanataka tuendelee kununua mayai kutoka sijui tu. Yaani mayai ya kuku mnataka kuniambia ya kwamba mayai ya kuku tuagize kutoka sijui nchi gani? Ati viazi tuagize kutoka nchi nyingine? Ati vitunguu tuandike? Hapana, hapana. Hiyo ni upuzi mkubwa sana. Na hiyo ndio mimi nilikuwa nimekataa, nikasema we cannot continue to import products that we can produce in the Republic of Kenya. Imagine hata pampa ya watoto hii ya kufunga naye watoto, ati wanataka tuendelee tu import sijui kutoka wapi, na tuko na kampuni 10 hapa Kenya inatengeneza hiyo maneno. Mnataka tulete ya ng'ambo ama tutengeneze Kenya? Si nyinyi vijana mko tayari kufanya kazi katika viwanda hizi? Ah, bana bana bana, sijui kama tumeelewana jameni. So mimi nataka tushirikiane hivyo, tufanye kazi namna hiyo na tuendelee mbele pamoja. Hawa wasichana wangu, najua niko na maneno na nyinyi. Huyu Kipsanai ameniambia niko na maneno yenu, si ndio?
Na mimi nitahakikisha hiyo maneno yenu inafika shuleni. Mimi nikitoka nikifanya kazi kidogo kidogo nitakuja mpaka shuleni, si ndio? Mtaniandikia barua nikuje shuleni? Mtatuma kwa njia gani? PO Box ama mtaandika kwa WhatsApp? WhatsApp, eh? Ama mtaandika kwa Twitter? Ama mtaandika kwa ile ingine? Eh? Mtaandika kwa X? Mtanitumia? Eh, nitakuja. No problem. Hata mkiweka ile ingine inaitwa nini ile? Hata TikTok mkiweka nitakuwa huko ndani nikuje niangalie mambo yenu shuleni. Tumeelewana? So otherwise mimi nataka niseme asante sana wewe Kipsanai, unajua hawa warembo wamekuja kunisalimia. Nitakusaidia 500,000 waende wanunulie chakula wakule kitu. Halafu